Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Paraguay amewaambia mashabiki wote ambao wataenda kuangalia mchezo wao wa kufuzu michuano ya kombe la dunia dhidi ya Argentina, hatoruhusiwa mtu yoyote kuvaa jezi ya Lionel Messi ama jezi ambayo amewahi kuvaa. Kwa maana hiyo, usivae jezi ya Barcelona, usivae jezi ya Inter Miami, lakini pia usivae jezi ya Paris Saint-Germain. Kama ukifanya hivyo basi hautaingia uwanjani, haijalishi umekata tiketi ama haujakata tiketi. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaiangalia kauli ama kile ambacho amekiomba Simba Sports Club, kwani mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji ulipelekwa mbele kupisha wao kucheza mechi yao ya kwanza ya michuano ya CAF Confederation Cup dhidi ya Bravo ya nchini Angola, lakini wao Simba wameomba mechi hiyo isisogezwe mbele, ibaki tarehe ile ile. Baada ya siku 7 mchezo huo ukimalizika wanaenda Angola. Maneno yamekuwa mengi kabla ya haya kwamba wachezaji wanachoka na kadhalika, lakini kwa nini wao Simba wameiomba? Tutaangalia science ya football inasema vipi. Moja kwa moja twende tukamsikilize brother Geoffrey Mwamnyanyi. Brother, kwema?
Salama Katambula.
Upo vizuri?
Mungu mwema, silalamiki.
Yes.
Naam.
Wakati taarifa hii naiona nikakumbuka yale ambayo aliyaongea Miguel Gamondi kwamba wachezaji wanachoka na kadhalika, lakini yeye Fadlu anautaka huu mchezo na amefika mbali akasema huu ni mchezo ambao utafanya wewe wajiangalie ama kama maandalizi au kwenda kucheza mchezo huo.
Mm. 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 Mm.
Kwanza nataka nijue ni kwamba Simba wana kikosi kipana au ni kitu gani cha muhimu ambacho kimewafanya wao waitake hii game?
Unaweza ukawa na kikosi kipana, usio na kikosi kipana.
Yes.
Unachoangalia ni mchezo unaenda kupa faida au hasara kiasi gani.
Yes.
Ukiangalia ligi tangu imesimama mpaka dimandi inapotokea na mpaka Simba watakapoenda kucheza mchezo dhidi ya Bravos do Maquis, utakuwa muda mrefu sana, yaani zitakuwa nafikiri zaidi ya siku 10.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa kwenye sport science, kwa maana science ya michezo, ina hasa kwenye kategori ya football, inataka angalau mchezaji awe na match fitness ambayo haipungui siku 7.
Yes.
Yaani mchezaji akiwa amecheza mchezo mmoja bila kucheza mchezo mwingine wa kiushindani, zikipita siku 7, akiwa ndani ya zile siku 7 bado match fitness yake anakuwa nayo.
Yes.
Lakini zikizidi siku 10 kuelekea juu, anaanza kupoteza ile match fitness yake.
Fitness.
So unamuelewa Fadlu anaposema kwamba anauhitaji wa mchezo kama sehemu ya kujitathmini, kwa sababu utampa picha pia ya kuona wachezaji wake wako fiti kiasi gani kwenye level ya kushindana kwenye mchezo wa kiushindani wa kimashindano, sababu mchezo wa ligi kuu ni mchezo wa kimashindano na uliona wale Demaquis jinsi ambavyo walivyo.
Yes. Yes. Yes.
Utaona ni aina ya timu ambayo si kubwa sana nchini Angola, na actually si kubwa kwa maana ya kimafanikio, lakini kwa maana ya kuzaliwa imezaliwa miaka mingi, lakini kucheza michuano ya kimataifa ni ngeni, hawajafanikiwa kucheza michuano ya kimataifa katika level ambayo Simba wamecheza.
Sahihi. Yes. Yeah. Umecheza.
Lakini walimtoa Coastal Union hapa, unakumbuka kwenye hatua za preliminary, wao ndio waliomuondoa Coastal Union, aina ya timu ambayo iko very tough, wana watu ambao wanaweza kugongana, lakini wanacho lack pengine ni experience.
Yes. Nakumbuka. Yes. Coastal Union. Yeah.
Sasa unapochukua ligi ya Tanzania sasa hivi na ukaifananisha na nyingine, unaweza ukapata timu ambayo inakupa ubora ambao unaweza ukaizidi hizo timu za huko au ukao huko unalingana. Hata kama utapishana, labda pengine timu ya Tanzania inaweza ina uwezo mdogo kidogo, lakini kupishana kwake si pakubwa.
Sisi kubwa.
Kwa hiyo ukicheza na Pamba utakuwa umepata pia tathmini ya kucheza na aina ya wachezaji wanaocheza kwa mfano Angola. Tofauti yao ni moja, ni kwamba Pamba wana wachezaji ambao wako tough, na hata ukimwangalia mwalimu kama Fred Felix Minziro, ni aina ya walimu ambao wanapenda pia mpira wa nguvu.
Yes. Yeah.
So Simba watacheza hiyo mechi kama mchezo wa ligi kuu, lakini kwao itakuwa inawaandaa pia kwa ajili ya mchezo wa dhidi ya Bravo.
Bravo. Yes.
Sasa kama watapata huo mchezo, tathmini au maelezo ya Fadlu Davids ni kwamba itakuwa imewatengenezea match fitness kuelekea huo mchezo, na itakuwa kwao ni faida, kwa sababu kama ni one week before, siku 7 kabla ya kucheza na Demaquis, maanake watakuwa wanacheza kwenye interval sahihi ya sayansi ya michezo kuelekea mchezo wa kiushindani.
Yes. Yes.
Lakini kama hawatopata huo mchezo, maanake watalazimika kuomba mchezo wa kirafiki ili wajipime na watengeneze match fitness Ingawa mchezo wa kirafiki intensity yake kwenye nguvu ya kiakili inakuwa ni tofauti na intensity ya mchezo wa kiushindani ambao wanacheza kwenye ligi kuu.
Yes.
Yaani mchezo wa ligi kuu akicheza watalazimika kushinda kwa sababu hawatataka kutengeneza gap dhidi ya watu timu zinazowafuatia, lakini vile vile watatamani kuthibitisha ubora wao dhidi ya Pamba Jiji, na wakati huo huo pia watakuwa wanajaribu kutenganisha fikra za kwenda kucheza mchezo wa kimashindano wa shirikisho na huu, ili kutengeneza balance kwa wachezaji kwamba sasa hivi tunamaliza kwenye ligi alafu tunakuja kuendelea kwenye shirikisho.
Yeah.
So nafikiri kwangu alichokizungumza mwalimu Fadlu Davids ndio kitu sahihi kwamba wangepata huu mchezo dhidi ya Pamba au wakipata huu mchezo dhidi ya Pamba itawaweka kwenye mawanda mapana ya kuelewa taarifa za timu kwenye details za kiuchezaji, lakini vile vile utayari wa kwenda kushindana kwenye mchezo wa shirikisho.
Yes. Yeah. Pengine labda mashabiki wa klabu ya Simba labda wamepokea taarifa vibaya, kwa sababu wengi wanasema kwa kile ambacho kimezungumzwa, yani kama mchezo hawautilii maanani hivi, wanasema kwamba mchezo kwenda kujaribu Fadlu anataka vipi? Hem, tuweke sawa wao.
Sasa unajua washabiki wanapatia kila sehemu ambapo viongozi, walimu wanaonekana kama wanakosea.
Yeah.
Alafu mtazamo wa kishabiki unabeba zaidi nguvu ya hisia. Mwalimu anaangalia kwenye sayansi ya michezo.
Sahihi.
Hawa washabiki ndio wanakuja kukuambia kwamba bwana mwalimu, that was bravo. Yaani mwalimu hiyo ilikuwa sahihi, sa kongole sana.
Yes.
Unakumbuka wakati Simba yuko na mwalimu Sven Vandenbroeck, walio kutoka kwenye mchezo wa kimashindano kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kama sio ligi ya mabingwa au shirikisho, alafu kaanza mchezo wa ligi. Wametoka airport wakapitiliza moja kwa moja kwenda kucheza na JKT Tanzania Dodoma pale.
Yes.
Simba alishinda magoli 4, magoli ya Chris Mugalu, Luis Jose Miquissone.
Yeah.
Nakumbuka alitangaza mechi Nurdin Suleiman, mpaka sauti ikawa imemkauka wakati anatangaza ile goli la Luis Jose Miquissone.
Yes. Miquissone.
Wakati ule mimi nilikuwa niko Dodoma kikazi na msafara wa Simba ulipaswa kupita Ikulu ndogo pale Dodoma, na muda ulivyokuwa unakwenda ikawa watu wanapiga hesabu hiyo gari ipite au iende.
Yes.
Sasa kwa sababu watu walikuwa wanataka gari ipite pale kwa sababu washabiki wa Simba na nini pale Chamwino pale,
Yeah.
watu wakawa wametengeneza mazingira gari ifike pale ikate kona ielekee ile barabara ya Ikulu. Lakini Sven akasema hapana, hawa wachezaji wamefanyaje?
Wamechoka.
Wamechoka. Ikifika hapo dereva nyoosha.
Nyosha.
Wakanyoosha moja kwa moja kaenda kwenye hoteli ambayo walifikia.
Yeah.
Sasa pale watu wengine wakawa wanalalamika, jamaa mashabiki wanalalamika kama hivi ambavyo unazungumza.
Yes.
Yaani tumeandaa kila kitu, gari danili msafara upite hapa, gari ipite hapa iende huku, ipitie huku Ikulu alafu ndio iondoke, lakini wamekuwa wametudharau, wameamua kupitiza moja kwa moja. Lakini mwalimu alisemaje? Wachezaji wamechoka, wanatakiwa wafike hotelini wapumzike. Mchezo dhidi ya JKT ni mchezo mgumu na siku ni chache.
Ni chache.
Tukisema kwamba waende waanze kupita huko, watu watatengeneza mazingira ya function ndogo kidogo, salimieni, inukeni, mfanyaje, muda unakwenda, muda wa kulala ufanyaje, unaondoka.
Yes.
Lakini baada ya matokeo ya kushinda magoli 4, kila mtu kusikia anazungumzia habari ya diversion ambayo ilikataliwa ya kupitia ya kwenda pale Chamwino Ikulu.
Yes. Yeah.
Sasa ni mambo ambayo kwa washabiki wao wanachukulia ni jambo ambalo wanazungumza kile ambacho wao wanakihisi.
Sahihi.
Lakini kwa mwalimu yeye haangalii hicho. Mwalimu anaangalia athari chanya na hasi zinazoweza kupatikana juu ya maamuzi yanaweza kutokea kwenye timu yake.
Yes.
Yeah.
Tumalize na hili. Tumezungumza mara kadhaa kuhusiana na klabu ya Simba na wote tunajua kwamba timu bado Fadlu anaendelea kuijenga. Mwanzo uliniambia kwamba sasa hivi Simba kuna kitu fulani wanakikosa, ndio maana unaona kuna muda Fadlu anafanya mabadiliko ya mchezaji, energy yao inapungua. Sasa hivi kadri siku zinavyoenda unaona hicho kitu kipo ama kubwa zaidi, nataka nimwangalie kocha wa viungo.
No, wanaongezeka. Deborah Fernandez Mavambo alikuwa acheze kwa dakika 90 kwa intensity ile ile.
Yes.
Sasa hivi anaweza akacheza. Ukimwangalia sasa hizi Fabrice Luamba Ngoma anarudi kwenye ubora wake, anacheza kwa dakika zote 90.
Yes.
Waangalia wachezaji kama kina Chamou Karaboue wanacheza kwenye hizo dakika.
Yeah.
Angalia mchezaji kama Ladack Chasambi anacheza anamaliza.
Yes.
Kwa hiyo fitness level yao inazidi kufanyaje? Inazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Na anachofanikiwa Fadlu ni uwezo wa kurotate hao wachezaji alionao ili angalau kila mmoja apate ile match fitness na awe tayari kwenye form ili anapokosekana mwingine mwingine aweze kucheza. Angalia kwa mfano Eneo ambalo Mohamed Hussein Tshabalala alitengeneza utawala wake, sasa hivi unamuona anapishana na Valentin Nouma kwenye hilo eneo.
Yes. Noma.
Eneo ambalo Abdulrazak Hamza amecheza kabla ya kupata majeraha, unaona amemchezesha Mukarabua, na siku nafikiri mchezo wa mwisho pia alimchezesha mpaka Hussein Kazi kwenye lile eneo.
Yes.
Wachezaji wanafanyiwa rotation. Huyu anapata nafasi. Siku za nyuma hapo ulikuwa unamuona ni Leonel Ateba akicheza zaidi. Sasa hivi unamuona badilishana anacheza pia striker mrefu wa
Kuliko goli.
Steven Desse Mukwala.
Mukwala
Eneo la namba 10 unaona wanabadilishana Jean Charles wa Awesu anafanyaje? Wanacheza.
anacheza.
So ukitazama Simba, Edwin Balua hapa katikati alipumzika, sasa hivi unaona anarudi na anafanyaje? Anaingia anacheza. Mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba anafanya mabadiliko kwa uchache sana labda ni Kibu Dennis, ambaye ukiangalia ndio amekuwa kwenye timu, kwenye kikosi kinachoanza mara nyingi sana.
Yes.
Lakini wengine kwa mfano kina Okejepha ameumia Kagoma anacheza.
Yes.
Sasa hivi umeona juzi tena kaingia Mzamiru Yassin kaanza kutwanga.
Yeah.
So mwalimu wa Simba amefanikiwa kutengeneza rotation ya kikosi kiasi ambacho kila mtu anapewa fursa ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho.
Uko nacho.
Yeye kwake inamsaidia kutengeneza mapana ya tabia mama za wachezaji kwa kuzifahamu na kuweza kujua acheze na nani kwenye mechi ipi. Kwa mfano huwezi kuhitaji kuwa na viungo wawili wakabaji kwenye timu ambayo kwenye mchezo ambao timu unacheza nayo wewe unaweza kupossess mchezo kwa muda mrefu.
Yes.
Unahitaji viungo ambao wanaweza kuwa ni playmakers, deep playmakers kutoka kwenye eneo la chini.
Yeah.
Lakini kama una timu ambayo unaona wanapishana nao au wametuzidi au unacheza na viungo wawili ambao wanaweza kukaba kwenye hilo eneo. Cheza na Yusuf Kagoma, unacheza na Austin Okejepha.
Okay, Jeff.
Hapo umetengeneza solidification kwenye ile eneo la kiungo wa chini kwenye base ya midfield, alafu huku nyuma unapanga wanavyojisikia. So Fadlu anafanikiwa kwenye hilo eneo. Rotation hiyo inamfanya aweze kuwa na kiwe. Ndio maana sasa hivi ni ngumu sana kupredict moja kwa moja Fadlu anakuja kucheza na kikosi gani kwenye mchezo gani. Yaani unaweza ukafikiria anabadilisha anakuja na wale wale. Ukafikiria anakuja na wale wale ana twist kidogo.
Yes.
Yaani kiasi ambacho wewe ukianza kumfikiria kuzuia tabia za mpinzani wako kwenye tabia ya mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukafeli kwa sababu unachoweza kukibashiri akiji hivyo anabadilisha na kuja kwa namna nyingine.
Yes.
Naam.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, miongoni mwa vitu vigumu kwa hivi sasa kuvijua kabla ni kumsoma kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo kama yeye ametaka wacheze mechi hiyo, basi ana mengi zaidi ambayo anahitaji. Lakini football science, brother Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza vizuri zaidi. Tusubirie ifike hiyo siku, lakini pia tunasubiri bodi ya ligi kama tayari wataruhusu ama watapisha kutokana na wao ratiba zao. Lakini kumbuka kwamba Simba Sports Club kwa sasa hivi si wao tu, bali ligi imesimama, watu wanaenda kucheza michuano ya kimataifa, wakirudi ndo kuna huo mchezo kabla wao kwenda kuwavaa Bravo ya nchini Angola. Asante kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Mimi ni Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Oda Nuru.